Peregesha baba na Prado mpaka KICC mpaka State House. Sasa namwambia William Samoei Ruto, penye utakaa na baba, vijana pia lazima wasikizwe, si ati wazee peke yake ndio wanaenda kukula pesa huko juu. Sisi pia lazima tusikizwe. Kama kuna nafasi ya nominated MP hapa Jacaranda, pia lazima moja itoke, tukuwe na nominated MP from Jacaranda. Hii mambo ya maandamano wengine wanadhani ni mchezo. Maandamano haijaanzia leo, haijaanzia juzi. Maandamano ilianza kitambo. 1992 tuliona maandamano ile kubwa sana. Hizi si maandamano. 1992 wale ambao walikuwa wanafanya maandamano, mtungi ya petroli 20 liters anabeba na mkono yake moja, anakimbia 100 meters. Na saa hii wengine wanatuambia mambo ya maandamano na hawezi fanya maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mambo ya maandamano, sisi tunajua maandamano. Mimi nilianza maandamano kama niko na 5 years.
Hey, sio ulikuwa unaandamana juu umenyimwa chakula ya president.
5 years. Kwani maandamano sisi tulizaliwa na maandamano?
Ah,
Mimi polisi alikuwa anapiga risasi, anapiga tear gas, mimi narokota risasi, narokota mkebe ya tear gas, naenda nauza scrap. 1997 sasa Raila Amolo Odinga akakuja na NDP. Tinga tinga. Sasa symbol ya NDP ilikuwa tinga tinga. Huo wakati huyu Junet Mohamed sijui kama alikuwa amemaliza shule. Sisi bado tulikuwa tunaenda shule, lakini maandamano ni lazima. Tuo Raila akakuja na LDP. Wakavunja vunja wakaingia kwa Rainbow. Wengine walikuwa diaspora, sasa hii wamekuja wanasema hao ndio sasa marafiki za Raila. Sasa sisi hatuwezi fika kwa Raila. Na hiyo kitu ndio inaharibu ODM. Hii mambo ya direct ticket pia inaharibu ODM. Sasa namwambia Raila Amolo Odinga, this time round achilia kila mtu aende atafute kivyake. Usimpatie mtu direct ticket. Hapa Kenya tumeona mengi. Sasa hii tulitafuta, tumenunua nyama, tukatafuna, tumetafuna, tumeweka nyama kwa mdomo wa jeshi hivi. Wameshindwa kumeza. Yaani tumenunua nyama tukapika, tumetafuna, tukaweka kwa mdomo ya jeshi hivi. Wameshindwa kumeza nyama. Sasa wanajeshi wa Kenya, nyinyi sijui shida yenu ni nini? Badala muinue akili juu, nyinyi bado mnalala. Sasa kwa sababu wanajeshi wamekataa kuinua akili juu, Raila ingia kwa serikali. Ingia kwa serikali, mambo yaishe. Ile kitu hatuwezi fanya. Hatuwezi kubali hapa Kenya Raila, yani GASHAGWA kuwe president, hiyo haiwezekani. Hatuwezi kubali GASHAGWA kuwe president hapa Kenya.
Waende wote.
Kama Ruto anaenda, GASHAGWA pia aende. Hapa Kenya hatuwezi kubali GASHAGWA kuwe president hapa Kenya. GASHAGWA tumejua tabia zake. Ako na zile tabia za kama zile za Matiang'i. Ni ukweli, we hujui siasa my friend. We hujui siasa. GASHAGWA ako na zile tabia za Matiang'i, dictatorship. Akishaingia hapo anachukua constitution, anasema hizo ni tishu za kwenda choo.
Ah, wewe ndio deputy Wasoi, wewe ndio deputy Wasoi.
Sasa nakwambia Raila Amolo Odinga, ingia kwa serikali. Tangu Kenya ianze, hakuna serikali imewahi kuwa successful bila opposition leader kuingia kwa serikali. Sasa raundi hii tumeona Ruto alikuwa amefinywa kufinywa. Ruto amefinywa kufinywa. Ruto alikuwa anamwambia baba, amempigia Raila Amolo Odinga simu last week, ati anataka kuresign. Baba akamwambia mbona una resign? Na wewe ndio uliiba kura zangu. Baba akamwambia tulia, wacha nikutengenezee nchi.
Ah, aresign.
Sasa kama wanaenda, kama Ruto anaenda, GASHAGWA pia lazima aende nyumbani.
Eh.
Waende wote.
Au hatuwezi baki na GASHAGWA ati GASHAGWA akuwe president hapa Kenya. GASHAGWA akuwe president haiwezekani hapa Kenya. La mwisho, na hii bado nitarudia, kuna wengine bado wako na hii tabia. Kila mtu anaenda kwa mwanasiasa anasema yeye ndio president wa bunge la mwananchi.
Oh.
Namwambia wanasiasa leo, hebu nione vizuri, mimi ndio president wa bunge la mwananchi hapa Kenya.
Oh. Oh.
Wa zoom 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 hawane zoom.
Mimi ni ambassador bwana.
Hebu zoom picha yangu, hao wanasiasa waone, zoom vizuri.
Mimi ni ambassador.
Okanga ni ambassador.
Ya, prezo.
Zoom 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 zoom.
Huyu ndio prezo tulimwapisha kitambo. Hao wengine na others.
Alafu juzi niliona wengine wameenda msituni, ati anasema yeye ametoka bunge la mwananchi, ako na press conference.
Ah.
Ameenda msituni, yaani anaogopa mpaka akaingia msituni, anasema yeye ni bunge la
Pumbafu yeye.
Nani?
mwananchi press, yani yeye ni bunge la mwananchi sijui wa wapi.
Nani?
Pumbafu yeye.
Wacha niwaambie wanasiasa na watu wa diaspora, ni mimi hapa ndio president
Nani huyo alisema?
Matiyo.
Matiyo.
Matio.
Wale wanalenga kamusi.
Mwenye nataka kuwa president wa bunge la mwananchi aende afungwe kwa remand 3 months
Yeah. Na tuko na speaker bwana, tuko na speaker bwana.
ndio arudi atuambie ametosha kukuwa president la bunge la mwananchi Jacaranda.
Tuko na
Au wengine president wengine wanajiita sijui president wa wapi, wanapelekwa kwa seli ya polisi 2 hours ashatolewa, 2 hours ashatolewa.
Kenya. Ndio maana ameshika.
Sasa kama unataka ukuwe president wa bunge la mwananchi, wewe enda ufungwe kwa remand 3 months ndio utuambie umetosha kukuwa president. Hata Raila Amolo Odinga alifungwa 8 years.
Ai, gomo mang'ang'a.
Sasa uongozi haikuji rahisi rahisi.
Kwamba turinginyi.
Gomo kitu kibudi.
Au makatels wote bado wanatoka kwa hii bunge la mwananchi wanaenda. Sasa hii Mwenje ameniambia nilikuwa na Mwenje leo.
Gomo kama thogwonyre.
Mwenje ananiambia kuna wengine hapa bado wanaenda wanamdanganya ati hao ndio president, sijui hao ndio speaker, sijui hao ndio nini.
Leta majani yenye Mwenje amekupea. Ni nani huyo? Sitaje jina.
Asike moja tuletee.
Sasa kuna vitu zetu zimekwama kwa nani, kwa anaitwa nani huyu Sifuna.
Washike tu moja walete. Sifuna.
Sifuna amemwambia mtu haezi pewa hizo vitu mpaka aone viongozi wa
Ah.
Bunge la Jacaranda
Jacaranda.
Ni nani?
tutaenda.
Tuambie ni nani bwana.
Sasa naambia hao wakora,
Tuko na nyinyi.
tutawasalimia.
Ay, ay, ay. Makofi bwana.
Ona hao wakora, tutawasalimia hao wakora.
Eh. Agomo mang'ang'a.
Raila Amolo Odinga, hao watu wako kando yako, bado narudia, hao wako kando yako, hao wanataka tu direct ticket,
Gomo kitu kibudi. Gomo ngama thogwonyre. Agomo mondo gomo kothe. Agomo twere uno pongno pielo ot.
Toa hapo TikTok.
hao wanataka tu CS.
Jakom.
Sisi ndio wenyewe hapa.
Direct.
Hiyo pesa shukusheni chini kuje kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Tuko kwa serikali.
Asanteni sana.
Hey. Yes. Thank you.